Unaweza kasoma kwa sauti kubwa sana. Amen. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Naomba tuende vizuri. Kama unanielewa naomba nipungie mkono namna hii kama tuko pamoja.
If you understand me, please wave your hand up.
Yesu anamwambia Simoni Petro, naomba tuende kilindini,
Jesus is telling Peter, that we go deep in the middle of the waters.
mahali ambapo kina kirefu cha maji kilipo.
Where there is that deep, deep water in the middle of the sea.
Petro hajakataa,
Peter did not refuse.
akaamua kuongozana naye.
And he said, I will go.
Wamefika pale kwenye kilindi kirefu cha maji, yani kwenye kina kirefu.
They reached there in that deep waters.
Anamwambia shusha nyavu zako,
Then Jesus said that put down your nets.
shusha nyavu zako, hapa utapata samaki.
Put down your nets. Here you're going to find fish.
Jamaa anamuuliza, haijawahi kutokea mzee
Then somebody is asking that this has never happened in the history of fishing.
kuvua samaki mchana.
Going fishing in the afternoon or daytime.
Tumezoea kuvua samaki usiku,
We are used to fishing at night time.
lakini cha kushangaza
But what is surprising,
hata huo usiku hatujapata samaki.
even that night we did not get fish.
Tumehangaika usiku wa kutosha bila kupata chochote.
We have traveled all over that night. We did not get fish or anything.
Anamwambiaje? Tusome mwinjilisti.
What is he saying after?
Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno.
Rudi tena nyuma kidogo.
Amina.
Yesu akamwambia.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana Mkubwa.
Simoni anajibu anamwambia Yesu, rudi tena nyuma.
Hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni,
Yesu alipokwisha kuambia wale makutano alafu akaenda kilindini, akamwambia Simoni, hebu shusha nyavu zako zishuke mpaka kilindini.
tweka mpaka kilindini, shusha nyavu zenu mvue samaki.
Ukashushe nyavu zako uvue samaki.
Simoni akajibu akamwambia,
Sikiliza majibu ya Simoni.
Listen to this, to Simon's answer.
Sikiliza majibu ya Simoni.
Listen to Simon's answer.
Haya majibu ya Simoni yapo kwenye mioyo ya watu wengi.
Then the answer that Simon gave is in the heart of so many people here.
Mimi naomba usisikilize kile ambacho Yesu anakisema,
The reason I thought Jesus was saying here,
kwa sababu kimeshasemwa mara nyingi.
because it's already said so many times.
Wachungaji tumehubiri baraka sana.
Many pastors already said about this so many times.
Tumehubiri mafanikio sana.
We have said about provision so many, so many times.
Tumehubiri habari za Yesu kuinuliwa.
We have said about Jesus and how you can be blessed.
Naomba leo ujifunze majibu ulionayo ndani ya moyo wako
But I'm going to tell that today, learn from what you're going, the answer that Simon gave and you have in your heart.
kwa Simoni. Jifunze hayo majibu ulionayo wewe. Watu wengi hapa,
Learn from that answer because it's the answer that you have to.
yaani wengi tuna majibu ya Simoni.
Many people have the answer that Simon gave.
Hata leo nikikwambia ukitoka nje utabarikiwa, una majibu ya Simoni.
Even today when I say that when you